Madereva nchini wameendelea kuhangaika kupata mafuta huku foleni ndefu zikiendelea kushuhudiwa kwenye vituo vingi vya mafuta humu nchini. Baadhi ya vituo vya mafuta vimesalia kufungwa kufuatia hali hii. Hii ni licha ya ahadi ya serikali kuwa utata wa malipo uliokuwepo kwa wauzaji wa mafuta ungetatuliwa juma lililopita.
Hata baada ya Waziri Monica Juma kuwahakikishia Wakenya kwamba tatizo la uhaba wa mafuta utatatuliwa hivi karibuni, leo hii ndio taswira kamili katika vituo tofauti vya mafuta tulivyotembelea.
Laini ni kubwa sana. Gari imezimia hapo kwa barabara. Sasa kufika hapo nikaona nitafute mkembe niendee maji mafuta. Kufika hapo mafuta nayo imeisha tena.
Uhaba wa mafuta nchini umeingia wiki ya tatu sasa, huku serikali ikiendelea kulaumiwa na raia ambao sasa wanasema hawana tena imani na serikali. Katika kituo hiki cha mafuta kwenye barabara ya Thika Road, hali si hali. Wahudumu wa bodaboda wamekusanyika hapa kutoka asubuhi wakisubiri kununua bidhaa hiyo muhimu.
Niliweka mafuta jana, na hiyo mafuta nilikuwa nimetumia, hiyo mafuta niliweka imeisha.
Karibu na hapo ni kituo cha mafuta cha Total kilichoshuhudia milolongo mirefu ya waendeshaji magari ambao pia wamesababisha msongamano. Hali ni sawia katika kituo cha Rubis mtaani Hurlingham. So Benson, umekuwa hapa for how long waiting in the line?
Yeah, nimekuwa hapa for about 45 minutes. Okay, nimekuwa pande za Gigiri. So Gigiri nimetoka huko, nilikuwa na shughuli kidogo town. Kutoka town nikasema niangalie kama nitapata mafuta, but sikupata along my way.
Uhaba huu wa mafuta haupo tu jijini Nairobi bali pia katika kaunti tofauti nchini. Mji wa Kisii ni mojawapo ya maeneo ambayo yanashuhudia milolongo mirefu kila siku. Waendeshaji magari na wahudumu wa bodaboda wakilazimika kukesha usiku kwenye vituo tofauti vya kuuza mafuta, mara nyingine wakiondoka bila kufanikiwa kupata hata lita moja.
Kama jana kulikuwa na mlolongo kubwa ya magari huku, mafuta ilipoisha hapa wengi walazimishwa kulala hapa. Kama mimi jana nilisumbuka, kwenda hadi nyumbani natumiaga 100, kwa jana nitumia karibu 500.
Kwa sasa kidole cha lawama kimeelekezwa kwa serikali, huku wananchi wakiwa na matumaini kuwa hali ya kawaida itarejea hivi karibuni. Safi Godana Mamo, Runinga ya Citizen.